Subscribe Ze Sport Show.
Yanga yatoa kauli nzito dhidi ya bodi ya ligi. Pia Yanga imeweza kutoa msimamo wake kuonesha kile ambacho wanakitaka, lakini pia wametaka matakwa yao yaweze kutekelezwa. Ni matakwa gani hayo? Mapendekezo gani hayo ambayo Yanga imetoa? Lakini pia bodi ya ligi nao imewajibu klabu ya Yanga, imesema maneno mazito kuhusu klabu ya Yanga na mechi kiujumla. Je, Yanga ni nini wanachokitaka? Lakini pia msemaji wa Yanga Ally Kamwe nini alichokizungumza kizito? Kubwa zaidi ni kuhusu maslahi yao, pesa zao, lakini mambo manne ambayo Yanga inahitaji ili wao waweze kucheza dabi. Sawa sawa. Lakini pia kuna bodi ya ligi wamezungumza hili lililofanya mechi isichezwe. Hii ni taarifa kwa umma kutoka klabu ya Yanga kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimejadiliwa kutoka kwenye mkutano huu wa leo. Kumbuka nilikuelezea kwamba leo kutakuwa na mkutano. Kama utakuwa umefuatilia posti zangu tangu juzi, nilikueleza kwamba Yanga yakubali wito dhidi ya bodi ya ligi au TFF kuhusu kujadili mustakabali mzima wa dabi, jinsi gani ambavyo itakavyokuwa. Lakini hii ni taarifa ambayo klabu ya Yanga imeweza kuitoa mara baada ya kuwa imejadiliana na kutoa mapendekezo yake kuhusiana na kile ambacho wanakitaka Yanga. Yes. Kabla tujaendelea na huu uchambuzi, na kuomba tafadhali uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa zetu ambazo tunakuwekea. Lakini wewe ambaye tayari umesha subscribe, shukrani sana kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Lakini pia kama bado, naomba uweze kusubscribe, lakini pia naomba uniachie comment zako hapa, kwani nami nitazisoma, nitakujibu immediately pindi ambapo napata comment yako, nitakuwa nikikujibu. Una swali uliza, una maoni weka, lakini pia usiache kushare na washikaji, usiache kulike page yetu, lakini pia usiache kuwashirikisha wadau kuhusiana na Ze Sport Show. Kumbuka na kuletea taarifa ambazo zina uhakika, hazina vipengele, taarifa zilizonyooka kutoka vyanzo vya kuaminika. Huo ndo ukweli. Yeah. Leo klabu ya Yanga imeweza kufanya kikao chake na bodi ya ligi, lakini pia kikao hicho kilihudhuriwa na watu kadhaa kutoka klabu ya Yanga, ambapo kulikuwa na makamu wa rais au makamu mwenyekiti Arafat, lakini pia kulikuwa na Saa Mtinde ambaye ni CEO wa Yanga, lakini pia kulikuwa kuna mwanasheria wa Yanga, kulikuwa kuna msemaji wa klabu ya Yanga. Alikadhalika upande wa TFF iliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya ligi pamoja na Almas Kasongo ambaye pia ni mtendaji katika bodi ya ligi. Kiujumla mambo kadhaa yaliweza kujadiliwa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kufanya mkutano uwepo, lakini kubwa ilikuwa ni kuangalia ni kwa namna gani dabi itaweza kuchezwa. So kuna mengi yameibuka baada ya huu mkutano kuwepo, lakini hayo yanakuwa ni matakwa ya klabu ya Yanga. Lakini pia Almas Kasongo amekiri kuhusiana na ripoti ambayo wanayanga walikuwa wanaulizia kwamba okay, tupeni ripoti kuhusiana na kile mlichosema mnachunguza, lakini kwa bahati mbaya hiyo ripoti haikuweza kutoka. Sababu za kutokutoka ilielezwa kwamba kuna kiongozi mkubwa wa serikalini aliyepiga simu ili mageti yafungwe siku ile ya tarehe 7 kuamkia tarehe 8. Je, ni kiongozi gani huyo? Mpaka dakika hii hajawekwa hadharani. Kwa hiyo imebaki njia panda, labda wanalinda maslahi ya nchi, lakini pia labda wanalinda maslahi ya au wanasoka. Lakini kupitia afisa habari wa Yanga Ally Kamwe ameweza kuzungumza mambo kadhaa kuhusiana na yanayoendelea kati yao na bodi ya ligi na TFF kiujumla. Ni yapi hayo?
Ally Kamwe ameweza kuwatuhumu TFF au na bodi ya ligi kwa kusema kwamba mpaka dakika hii wao kama washindi hawajaweza kupokea pesa zao za ushindi wa kombe la CRDB ama shirikisho ambao walishinda msimu ulioisha, lakini leo hii wanaenda kwenye fainali ikiwa bado hawajapewa au hawajamaliziwa pesa yao. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mpaka leo hii wameamua kutokucheza na kutokushiriki mashindano ya aina yoyote ambayo yanaandaliwa na TFF hadi pale mambo yao yatakapoweza kutekelezwa. Jambo la kwanza ni kuweza kupewa pesa yao, lakini jambo la pili wanataka mwenyekiti wa bodi ya ligi aweze kujiuzulu, lakini kingine wanataka uhuru katika bodi ya ligi. Kingine Yanga wanataka kanuni na taratibu zifuatwe, lakini pia kamati ya masaa 72 iweze kujiuzulu. Kwa hiyo kiufupi bodi yote ijiuzulu, moja. Pili, kamati ya masaa 72 pia ijiuzulu, lakini la tatu, mwenyekiti wa bodi ya ligi pia naye ajiuzulu. Hayo ni makuu katika yale matakwa ya Yanga. Sasa tujadili moja baada ya lingine kwa pamoja. Tujadili wote kwa pamoja haya yanayoendelea, okay? Yanga wameweka hayo matakwa. Je, kuna ukweli kwamba Yanga hawajalipwa pesa yao mpaka dakika hii? Sawa sawa. Ngoja nikuletee hii, nikusomee kiufupi hii habari kabla tujaja kujadili hayo mambo. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa tarehe 7 Juni walipokea barua kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria kikao maalum cha kujadili masuala yahusuyo mchezo namba 184 wa Ligi Kuu ya NBC Yanga dhidi ya Simba. Uongozi wa klabu ulitii wito huo na kushiriki kwenye kikao. Hivyo basi katika hii barua Yanga wamesema kwamba wao hawatocheza, lakini pia wanawatakia kila laheri bodi ya ligi. Sijui umeelewa hapo. Wanawatakia kila laheri bodi ya ligi, ila wao hawatocheza. Sasa baada ya hiyo taarifa ndo ikaja press conference ambapo Ally Kamwe alizungumzia na kusisitiza hayo mambo. So turejee kwenye yale mambo manne. Moja, ili sakata la Yanga kutokulipwa, kwangu mimi kuna ukakasi kidogo, kwa sababu iweje Yanga ndalalamike kwamba hawajalipwa, lakini aliyecheza naye ambaye ni Azam hajalalamika. Je, kuna ukweli hapa au ni propaganda za mpira? Sijui unanielewa. Kivipi nazungumzia huenda ni propaganda? Ni kwa sababu haya malalamiko why yaje sasa hivi? Yamkini Yanga ana haki, lakini yake yake amekuja kuizungumzia katika muda usiofaa. Je, kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Hilo moja. Kama wangekuwa hawajapewa, wangekubali vipi kushiriki ligi ikingali bado hawajapewa maslahi yao? Je, ni TFF ndo hawajawalipa au bodi ya ligi ndo hawajawalipa au ni CRDB ndo hawajatoa mshiko? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo tujadili au tujiulize wote kwa pamoja, kwa sababu kama ni CRDB wangewezaje kuruhusiwa kuendelea kudhamini msimu wa pili kingali msimu wa kwanza wanadaiwa? Hilo swali la kwanza. Swali la pili, kama ni TFF au bodi ya ligi wanadaiwa, je, hizo pesa zimekwenda wapi? Nani amezila? Lakini pia kwa nini mpaka leo hii hazijalipwa? Nahisi kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho pengine wengi hatujui, lakini sayansi ya mpira huwa iko hivyo. Bodi ya ligi kujiuzulu ikiwa imebaki mechi tatu, kwa namna moja ama nyingine, hii ni hoja mfu, kwa sababu mmecheza michezo takriban 27 kote huko bodi ya ligi ilikuwepo, lakini leo hii ili tu la Simba ndo bodi ya ligi jiuzulu. So bodi ya ligi ikijiuzulu ni mchakato wa muda ambao utachukua ili kuweza kutafuta bodi nyingine ya ligi, kwa sababu wanapojiuzulu wanatakiwa kuwepo bodi ya mpito. Bodi ya mpito itakuwa inafanya kazi chini ya pressure. Kingine Kama bodi ya ligi ikijiuzulu, maana yake mechi au mashindano yanakuwa yamefika tamati. Japo klabu ya Yanga wamesema wao wako tayari hata msimu ujao wasishiriki ligi. Ni kweli na ni matakwa yao na kweli wako sahihi kutokana na kile walichokiona, lakini kwa sisi kile ambacho tunakifikiria tunaona kabisa kwamba hapa Yanga kuna same point yao sio pointi imara, ni pointi dhaifu, kwa sababu ili haya yajadiliwe yote kwa pamoja ni sharti ligi itamatike. Ikishatamatika ndo sasa vile vikao ndo vinaenda kuibua hivi kwamba okay, pamoja na kwamba tumemaliza ligi, lakini tathmini nzima iko hapa. Sisi tunaona vitu haviko sawa, kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tunataka hii bodi iwe na marekebisho kadhaa. Hivyo ndivyo inavyokuwa, lakini kwa sasa hivi kusema watu wajiuzulu, unajiuzulu alafu mtu anakuja kuchukua kiti asiyekuwa anajua nini ambacho kilikuwepo kabla, inakuwa ni kitu ambacho hakifai. Lazima ligi ifike tamati ndipo uchaguzi wa dharura ufanyike. Kwa hiyo kwa wakati huu Yanga ana mandate ya kuweza kusema au kuzuia bodi iliyopo isifanye kazi, kwa sababu haiwezekani kajiuzulu ndani ya hizi siku tatu, ndani ya hizi mechi tatu zilizosalia, eti kwa sababu haifanyi maamuzi yaliyokuwa sawa. Je, mechi 27 ambayo wamecheza maamuzi yalikuwa yako sawa? Ukitaka kuwa kumsafisha mtu hakikisha kwamba unakuwa msafi. Hivyo ndivyo ilivyo. Ukija kwenye hoja ya waamuzi au bodi iwe huru, lakini pia maamuzi ya waamuzi yawe yanadhibitiwa. Ni kweli kila mmoja anataka hilo lifanyike, lakini turudi kwa upande wa Yanga. Uamuzi wa bodi hii hii ndio iliyowapa wao mandate ya kudhamini mechi timu 8 kupitia kwa mwekezaji wao na rais wao ambao ni GSM. Sasa leo hii Yanga wanaona kwamba yale maamuzi sio sawa, sio sawa. Wakati huo huo amekuwa mnufaika kwa zile mechi kadhaa. Sawa sawa, kwa namna moja ama nyingine Yanga hapa pia anakosa point ya msingi kwa wakati huu. Kwa hiyo ili usawa na uhuru wa bodi ya ligi uwepo, inabidi hata zile timu ambazo zinadhaminiwa na mwekezaji mmoja ziondolewe, ili kila mmoja atafute mdhamini kwa namna anavyojua.
Hivyo basi anapokuwa ni mwenyekiti, kitu kimoja na cha msingi sana kutoka kwa mwenyekiti ni kutatua migogoro na sio kuongeza migogoro.
Hivyo ndivyo haki itakavyokuwepo, lakini hii ya kutafuta waamuzi tu ndo waangaliwe, wakati huo huo upande wa pili kuna yanayoendelea, inakuwa ni upofu.
Hivyo yanayoendelea kati ya Simba na Yanga, yeye anatakiwa asimame kama mwenyekiti wa vilabu ili aweze kuondoa migogoro iliyopo baina ya klabu na klabu au klabu na nchi husika, na ndo maana akateuliwa kushika hiyo nafasi.
Tunajidanganya kama sisi ni wapofu, lakini sisi sio wapofu. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine klabu ya Yanga ina hoja, lakini hoja zake kwa wakati huu sio hoja zenye mashiko. Endapo TFF itafanya maamuzi kwa shinikizo la klabu ya Yanga, basi ndo itakuwa ni mpasuko wa mpira wa miguu.
Sasa tunajivunia kuwa naye kwa sababu yeye ni Mtanzania na hivi vinatokea Tanzania. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni dabi miongoni mwa dabi kubwa zaidi Afrika na duniani, kwa sababu ukizungumzia dabi zenye msisimuko katika Afrika, hii ya kwetu ni ya 5 au ya 4, ukiondoa za South Misri, unakuja kwetu Tanzania pia.
Narudia hilo na nishalisema sana kwamba hiyo ndo itakapokuja kuleta mpasuko kwa klabu zetu hizi kulingana na namna ambavyo uendeshaji wa soka jinsi ulivyo duniani kote. Kila timu lazima ione inaonewa endapo maamuzi yanakuwa hayako sawa.
Kwa hiyo macho na masikio ya wapenda soka kunako Afrika, macho yao yapo yanaitizama zaidi Tanzania kwa sasa kati ya Simba na Yanga, kuona ni kwa namna gani itakavyokuwa, kwa sababu baadhi ya nchi hasa za Afrika Mashariki zimekuwa zikijifunza zaidi kutoka katika klabu hizi mbili.
Madrid ambaye ni klabu bingwa wa dunia, yani ndo bingwa wa dunia, anaongoza kwa kulalamika na kulalamikia marefa. Sembuse sisi ambao tuko dunia ya tatu, teknolojia wameleta wao, lakini wanalalamika wao. Je, sisi itakuwaje? Kwa hiyo kwa klabu ya Yanga na maamuzi mazito aliyoyatoa, bado kuna room ya kuweza kujadili.
Ukumbuke kwamba mwaka uliopita klabu ya Yanga iliweza kutoa mafunzo ya namna ya uendeshaji wa ligi ambao waliweza kufanya dhidi ya TP Mazembe.
Kususia ligi sio suluhisho. Kususia ligi bado hakutoi suluhisho jema. Kwa hiyo cha msingi Yanga inatakiwa irudi imalizie mechi zake, alafu hoja zake baada ya kuwa mechi zimetamatika ndio itakapofika mezani na kuanza kuzijadili.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo Simba na Yanga ina ukubwa wake, lakini pia unaona ni kwa namna gani ambavyo zina mvuto na zinafuatiliwa zaidi.
Kumbuka kuna kalenda ya FIFA.
Kwa hiyo injinia hapa amekaa kwenye mtego ambao yeye kama yeye inatakiwa asitumie mahaba ya klabu, kwamba mimi ni rais wa klabu, inatakiwa wakati mwingine akubali kwamba kuna wakati haitakiwi utumie mahisia, bali inatakiwa utumie uhalisia.
Kadri ambavyo tunazidi kudelay kuhusiana na hizi mechi zinavyokwenda, ndivyo ambavyo tutachelewa kuanza ligi. Lakini tukichelewa kuanza ligi itaonekana kama vile sisi wote akili zetu ni ndogo. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mamlaka zifanye kazi yake, na pressure zisipewe pressure kwamba wafanye maamuzi kwa pressure.
Kwa hiyo hapa inatakiwa asimame kama rais wa vilabu na sio kiongozi wa Yanga.
Endapo watafanya maamuzi kwa pressure, Ninaona kabisa kwamba ndo tutakuja kuwa na ligi dhaifu kuliko ligi yoyote, kwa sababu watakaoingia madarakani watakuwa wanaangalia tu Yanga hapa tuibebeje, ya Simba hapa tuibebeje, tusipoibeba hivi itakuwaje?
Hiyo ndiyo nature ya uongozi, lakini tusubiri tuone ndani ya siku mbili hizi ni nini ambacho kitakachotokea. Pengine taarifa zinaweza zikatoka ndani ya siku mbili au tatu mbele kuhusiana na sakata la dabi.
Hawataangalia timu kama Singida, hawataangalia timu kama Ken Gold, hawataangalia timu kama labda Mtibwa, hawataangalia timu kama Stand, hawataangalia timu kama Biashara.
Asante kwa kuwa nami, tafadhali naomba uweze kusubscribe kwa ambaye hujaweza kusubscribe, lakini pia ninaomba komenti yako, na wewe toa maoni yako, nami nitakujibu nini unachokiona kuhusiana na hili sakata.
Kwa hiyo hayo ni maoni yangu, na asante kwa kuwa nami. Tafadhali nami naomba uweke comment yako nami nitapitia. Asante.